Kutoka jijini Kiev nchini Ukraine kuna habari zinazomhusu rais wa nchi hiyo Mheshimiwa Volodymyr Zelenskyy kuvaa kombati za kijeshi na kuingia mstari wa mbele wa mapambano ili kuweza kuilinda nchi yake. Habari kamili zinasema rais wa nchi ya Ukraine Mheshimiwa Volodymyr Zelenskyy amevaa kombati za kijeshi au gwanda za kijeshi na kuingia mstari wa mbele wa vita ili kuweza kupambana na kuitetea nchi yake. Majeshi ya nchi ya Urusi yameripotiwa kuzidi kuingia katika mji mkuu wa Ukraine, yani Kiev, na kuendeleza mapambano makali ambayo mpaka sasa yameshaua dazeni kadhaa ya wanajeshi na raia. Hapo awali kulikuwa na tetesi kwamba rais wa nchi hiyo Mheshimiwa Volodymyr Zelenskyy ameikimbia nchi hiyo, ambapo baadaye alijitokeza hadharani na kuomba wananchi wapuuze taarifa hizo na kwamba si za kweli. Rais Zelenskyy ameweza kusimama na kuonyesha kwamba yeye bado yuko imara kuweza kutetea nchi yake dhidi ya uvamizi wa majeshi kutoka Urusi. Kwa zaidi ya siku 3 sasa, nchi ya Ukraine imekuwa ikishuhudia mapambano makali kati ya jeshi la nchi hiyo na majeshi ya uvamizi kutoka nchini Urusi ambayo yanapambana kutaka kuidondosha serikali ya nchi hiyo. Ikumbukwe kwamba nchi ya Ukraine ilikuwa ni moja ya zile state au nchi zilizokuwa zimeungana pamoja chini ya Urusi, yani Sovieti ya kizamani iliyoitwa USSR, na ilikuwa ni kama nchi moja ambayo ilikuwa chini ya dola kuu Urusi. Lakini baada ya miongo kadhaa ilipotokea vita baridi, ndipo hizo dola za Kisovieti zilipoanza kuvunjika na kuiacha Urusi pekee na mji mkuu wake Moscow. Nchi nyingine ambazo zilikuwa katika muungano wa Kisovieti ni Afghanistan, Uzbekistan, Georgia, Belarus na nchi nyingine kadhaa ambazo ziko kwenye ukanda huo. Baada ya muda wa miongo kadhaa pia kupita, jumuiya hiyo ya Kisovieti kuvunjika, Urusi imekuwa ikipambana kwa ajili ya kuweza kutaka kurejesha hizo dola zake, lakini bila mafanikio. Historia ya migogoro hiyo imekuwa ikienda muda baada ya muda, kwa sababu Urusi ishawahi kufanya majaribio hayo hata katika nchi nyingine ya Georgia. Ili kuendelea kupata taarifa zetu, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakukumbusha kuendelea kufuatilia kurasa zetu nyingine katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram ili kuendelea kupata taarifa zaidi. Ni mimi mwanahabari wako, naitwa Festo John Mchodo.